Baba, asante kwa uwepo wako ambao uko mahali hapa. Asante kwa ajili ya kipindi cha kwanza ambacho kimefanyika, na asante kwa ajili ya malaika zako ambao wako tayari kutupa kile ambacho Baba umependa watoto wako jioni ya leo waende kukipokea. Asante kwa sababu tunatambua nguvu zako ziko mahali hapa. Tunatambua neno lako litakwenda kuwabadilisha watu. Tunatambua tutakapoingia katika kipindi cha maombi siku ya leo, Baba, wale ambao walikuwa wanatafuta majibu yao utakwenda kuwapa sawasawa na mapenzi yako. Ninakwenda kinyume na kila roho za kutangatanga, mawazo ya kutangatanga, aina yoyote ya kuwaondoa watu katika uwepo wako. Ninakwenda kinyume nayo katika jina la Yesu. Kwa sababu Mungu umetupa mamlaka kukanyaga nge na nyoka. Umetupa mamlaka ya kufunga chochote duniani na mbinguni kiwe kimefungwa. Na chochote ambacho tutataka kukifungulia mbinguni na duniani tuna hayo mamlaka kukifungulia. Kwa mamlaka hiyo ninafunga kila destruction spirit yoyote itakayotaka kuwaondoa watoto wako katika uwepo wako. Ninaifunga sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hakutakuwa na roho yoyote ya kuwahamisha watoto wako, ila kile ulichokipanga waweze kukipata ndicho wanachoenda kukipata jioni ya leo. Ni katika jina la mwana wako Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Wote tuseme amen. Amen. Jamani, amen zinakuwa kama hazina afya. Amen. Yes, now we are together. Wangapi tulikuwepo last week? Amen. Wale ambao tulikuwepo, tulikuwa tuna somo zuri sana. Lilikuwa linasemaje? Namna nguvu za giza zinavyofanya kazi ndani ya mtu. Kama haujaweza kulisikiliza, ninakushauri nenda YouTube liangalie. Ni somo zuri sana na linaweza kukuhamisha, kukupeleka kwenye nafasi nyingine. Leo tutaenda sehemu ya pili katika mwendelezo wetu, na kichwa kinasema mbinu wanazotumia kuharibu ulichokibeba. Mbinu wanazotumia kuharibu ulichokibeba. Alafu weka zile funga kola, andika nguvu za giza nje ya mtu. Namna gani nguvu za giza zinaweza zika operate lakini sio ndani yako ila nje yako. Last week tuliona jinsi ambavyo kuna milango tukiachia nguvu za giza zinapata nafasi ya kuingia ndani yetu na kufanya makazi ndani yetu, na zikiingia zinaleta uharibifu. Lakini mara nyingi nguvu za giza aidha ziko zije kukuataki ndani ama nje, ni lazima kuwe kuna mlango. Haiwezekani shetani akaja tu from nowhere akaingia. Haiwezekani. Lazima kuna kitu kimesababisha shetani kufanya anachokifanya. Na wiki iliyopita tuliweza kuona jinsi ambavyo Yuda alikuwa attacked na nguvu za giza. Lakini tukawa tunajiuliza inakuwaje Yuda, mwanafunzi mkubwa wa Yesu, ambaye alikuwa anabeba mkoba wa huduma, ambaye huduma nzima ilikuwa inamtegemea, mtu ambaye alikuwa yuko karibu na Yesu, kuweza kuwa attacked na nguvu za giza. Na tukaona kwamba kuna mlango ambao Yuda alikuwa hajaufunga, ingawa alikuwa na Yesu, lakini alikuwa hajaufunga huo mlango. Na kwa sababu hakuufunga, shetani alitumia kufanya uharibifu ndani yake na mwishowe akamsaliti Yesu. Nguvu za giza zikikosa mlango wa kuingia kwako wa ndani, zikikosa namna ya kukuingia wewe kwa ndani, labda hauna tabia yoyote mbaya, hauna chochote kibaya, haupo kwenye matambiko, haupo kwenye mila na desturi, haupo popote, nguvu za giza zina tabia ya kuja kwako na kutafuta namna ya kukushambulia kutokea nje. Biblia inasema Duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, maana nimeushinda nini? Ulimwengu. Maana yake dhiki haitakaa kuisha kwetu. Shida hazitakaa kuisha kwetu. Na hakuna dhiki na shida tuseme Mungu anaamua tu kutupa, hapana. Maana yake kuna namna shetani anaweza kutumika, anaturushia, alafu aone tutafanya nini. Ukisoma sehemu nyingine kwenye vitabu cha Mathayo, zile Injili, vile vitabu vinne vya Injili, baada ya Yesu kumshinda shetani, shetani kuja na majaribu yake yote, Biblia inasema shetani akamwacha Yesu kwa muda akaenda zake. Maana yake shetani ingawa ameshindwa na Yesu, lakini bado shetani hakumwacha Yesu. Alikuwa anatafuta namna ambavyo ataweza kumwataki tena Yesu. Sasa kama Yesu ni mwana wa Mungu na shetani anajua huyu ni mwana wa Mungu na anatetemeka, lakini haogopi kumfuata na kumjaribu mara kwa mara, wewe ni nani? Wewe ni nani? Lakini ashukuriwe Mungu, anatupa maarifa ya neno lake ili vikitokea ujue namna ya kupambana naye. Amina. Kama mwezi mmoja, not mwezi mmoja, nadhani miezi kadhaa iliyopita, kuna mtu mmoja pale Reality, tukiwa kwenye session ya kuombea, unamwombea, ukianza kumwombea kwanza anaweka hivi mikono yake. Lewis anamfahamu. Unamwombea, muda mwingine anakuambia sikutaki wewe. Nguvu ya giza inasema wewe uniwezi. Namtaka mtu fulani. Ikafika muda sema sasa leo tutapambana na wewe mpaka kieleweke, kwa sababu unatuchezea. Kaka Lewis akapambana naye, ile nguvu ya giza ikatoka. Lakini cha ajabu, baada ya muda tena, wiki inayofuata tena kwenye maombezi anapata shida. Mnakuja mnamwombea, anafunguliwa. Akienda baada ya wiki tena anarudi anapata shida. Siku moja mtumishi Lewis akakaa naye, ikabidi aanze kuongea naye kwa sababu sio kitu cha kawaida. Kwa nini mara kwa mara unapata hizi attack na nguvu za giza? Na ameokoka yule mzee, anampenda sana Mungu. Akasema kinachotokea, mke wangu ni mshirikina na siwezi kumwacha mke wangu, na kwa sababu sisi ni mwili mmoja, always nikitoka hapa nimefunguliwa, nikienda kwa sababu ni mke wangu, spirit zinarudi tena kwangu. Kwa hiyo ni kitu cha kwenda kurudi, kwenda kurudi. Kwake hana kosa lolote, lakini kupitia mtu mwingine kuna mlango unafunguliwa, spirit zinapata sababu ya kuingia. Kuna mtu mwingine tena akawa anatoa ushuhuda, anasema ukiomba hata uombe vipi hakuna nguvu yote giza anayo, lakini akirudi nyumbani anapata shida zisizokuwa za kawaida. Unamwombea kila aina ya maombi, anasema hapa mkiniombea sina chochote na ndani yangu ninajua, na ameokoka miaka mingi, lakini akirudi tu nyumbani anapata taksi za ajabu sana. Anasema hawezi kulala usiku. Baba yetu siku moja akatuita akasema, hii ni nguvu za giza ambazo hata tufanye maombi ya namna gani hakuna nguvu ya giza ndani yake, ila nguvu za giza zinamsubiria nyumbani. Akirudi nyumbani zinapata sababu ya kuja kwake na zinampiga, afu zinaondoka, azikae kwake. Kwa hiyo kitu pekee cha kuweza kumsaidia ni kufanya maombi ya ulinzi. Asipo, sio tu akiwa kanisani, popote atakapokwenda tuweke wigo wa moto ili zile nguvu zikija, zikijaribu kumwataki, zisiweze kupata nafasi ya kuingia na kufanya uharibifu. Niliposikia hiyo kesi nikasema kuna haja ya kujifunza na kumsihi Roho Mtakatifu atupe ufunuo wake, watoto wake waweze kuelewa kwa kina zinavyokuja, zinavyofanya kazi na namna ya kupambana nazo zisiweze kufanya uharibifu katika maisha yetu.
Na siku ya leo Bwana ametupa kibali cha kujifunza pamoja. Amina. Uko tayari? Fungua kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Ukinielewa leo, ninaamini maisha yako hayatachezewa tena. Amina. Nasoma. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika mtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Ninaamini hii historia umeisoma sana mara nyingi sana, na sio ngeni kwetu sisi. Tumejifunza Sunday school, wengine kipaimara, wengine kwenye ubatizo. Kwa hiyo sio story ngeni kwetu, na ni story ambayo inahusu watu watatu. Nikisema watu, viumbe vitatu. Cha kwanza nyoka, cha pili ni mwanamke, watatu ni mwanaume. Anaitwa Adam, Eva na nyoka. Katika hii mistari ukisoma, hakuna sehemu nyingine anayeonekana mtu mwingine ila hawa watu watatu: nyoka, Eva na Adam. Na kwa kipindi kile, wakati Mungu ameumba bustani ya Eden na kumweka Adam na baadaye Eva, wanadamu walikuwa wana uwezo wa kuongea na wanyama kama tunavyoongea mimi na wewe. Ndio maana Mungu alimwambia Adamu wape majina, Adamu akawapa majina. Na ndio maana nyoka anakuja anaongea na Eva, kwa sababu kulikuwa kuna hiyo access ya nyoka kuweza kuongea na mwanadamu. Manake lugha za wanyama ndizo zilikuwa lugha za wanadamu. Manake kila mnyama kumbe ana sauti na ana maana. Tunachoshindwa kuelewa, baada ya laana, mawasiliano kati ya sisi na wanyama yamefungwa. Manake kuna lugha ambazo tulikuwa tuna uwezo wa kuongea nazo, hiyo access imeondolewa kati yetu. Lakini kwenye ulimwengu wa roho, unaweza ukamsikia kila mnyama na ukajua anaongea nini. Na ipo kibibilia. Kuna mtu mmoja anaitwa Balaam kwenye Biblia, alikuwa anatakiwa kuwalaani wana Israeli. Punda wake akawa anagoma kwenda kwa mfalme, akamlazimisha sana. Mwishowe punda akafungua kinywa akaongea na Balaam. Punda. Manake kumbe kuna wanyama mbali hata baada ya Adam na Eva kuasi, Mungu anaweza akazungumza na wanyama. Spirit ina uwezo wa kuchukua chochote na iko kitu kikareact na kikaongea. Kwa kipindi hiki kabla ya kufungwa hii opportunity, Eva alikuwa ana access ya kuongea na kila mnyama, the same Adam.
Na Biblia inasema kuanzia mstari wa 3, nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote. Kwa nini Biblia inasema alikuwa mwerevu? Manake kwa maana nyingine, nyoka alikuwa ana akili sana. Ukiangalia wanyama wote ambao Mungu aliwaumba, katika mnyama aliyekuwa mwerevu, nyoka alikuwa ni mmojawapo. Na nyoka alitengenezwa ili kusave kusudi la Mungu ndani ya bustani ya Eden. Kwa hiyo, kwa sababu Eva yuko nyumbani, Adam ameenda kufanya shughuli zingine, nyoka akapata access ya kuwa karibu na Eva. Na kawa wanaongea. Angalia, Biblia imesema nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliwafanya Mungu, akamwambia mwanamke. Kwa hiyo nyoka jana amekwenda kwa Eva, wanaongea, na leo nyoka anakwenda tena kwa Eva. Lakini anakwenda kwa Eva, anakwenda na historia nyingine, anakwenda kuongea naye maneno mengine. Eva akimwangalia nyoka, anamuona ni nyoka yule yule aliyeumbwa na Mungu. Unifuatilie kwa makini sana. Eva akimwangalia nyoka, kama ni cobra, kama ni red snake, kama ni nani, anamuona ni nyoka yule yule ambaye aliumbwa na Mungu kama yeye alivyoumbwa. Kwa hiyo bado anamwamini nyoka wa jana ndiyo nyoka wa leo. Na kwa sababu wanyama wote ni marafiki ndani ya bustani, hakuna chembe yoyote ndani ya Eva kwa kujua kwamba kuna ubaya wowote ndani ya nyoka. Kwa hiyo Eva anaongea na nyoka akijua nyoka ni nyoka yule ambaye ametoka kwa Mungu. Na historia anayoanza kuipiga nyoka, anaanza kumuuliza Hawa vitu vya msingi na vya siri ambavyo hakuna kiumbe mwingine aliambiwa, ila aliambiwa Adam. Anamwambia eti hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Ametupa swali, manake anauliza kitu ambacho hakijui kabisa nyoka. Eti hivi ndivyo mlivyoambiwa msile matunda yote ya bustani. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula. Manake mwanamke anamwambia, nyoka, matunda yote sisi tunaweza tukala, hakuna mti ambao tumezuiliwa tusile. Mwanamke akaendelea, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Kumbuka nyoka ameuliza swali general. Hawa anaanza kumpa nyoka details za kuhusu miti, kwamba matunda yote tumeambiwa, lakini mti fulani tumeambiwa tusile. Kumbuka Biblia inasema nyoka alikuwa mwerevu. Kwa hiyo anakuuliza swali moja, anategemea ndani yake utanyambua nyambua majibu, utajikanyaga wewe mwenyewe. Akaendelea akamwambia nyoka, akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Swali la kujiuliza, wewe ni nyoka, mimi ni binadamu, aliyepewa kutawala ni mimi, aliambiwa siri na Mungu ni mimi. Wewe nyoka unapata wapi ujasiri wa kuniambia hautakufa? Maana yake hivi, unapata wapi ujasiri wa kufuta maneno ya Mungu, Mungu aliyekuumba? Mungu amesema usile, nyoka anasema kula. Mungu amesema mtakufa, nyoka anasema hautakufa. Ukiangalia kwa makini, Eva kwa sababu alikuwa hajui baya, Eva kwa sababu alikuwa hajui lolote baya, hakufikiria hata kidogo kwamba nyoka anayeongea naye siyo nyoka.
Ila shetani amemuingia nyoka. Kwa hiyo chochote ambacho anakiongea nyoka, sio nyoka anaongea, ila shetani anaongea ndani ya nyoka. Kwa sababu ya uaminifu wa Eva kwa nyoka, na kwa sababu ya urafiki uliokuwa karibu, na kwa sababu Eva ajui lolote baya, shetani ametumia weakness ya kutokujua baya ya Eva kuweza kumwingia nyoka na kuanza kumpeleleza Eva. Kumbuka Biblia inasema nyoka alikuwa mwerevu. Manake nini? Shetani aliangalia viumbe vyote akamchagua nyoka ni mwerevu. Manake nini? Katika dunia sasa hivi shetani hafanyi kazi na kila mtu. Shetani yupo kwenye winning side ya kuhakikisha anapata roho za watu. Na kwa maana hiyo shetani anatafuta watu ambao ni potential kwenye kila sehemu. Akiona mtu fulani ni potential, ndipo anapompossess huyo mtu. Kwa sababu gani? Anajua katika maarifa yake, katika uwerevu wake, katika akili yake, katika vipawa vyake, ni rahisi huyo mtu kumanipulate watu wengine wakatenda dhambi. Wewe ni shahidi, dunia inavyokwenda sasa hivi, ukienda kwenye michezo, ukienda kwenye industry ya entertainment, shetani amewataki watu potential sana. Na wengi sasa hivi ndio wanapigia debe gayism, lesbians, kutoa mimba. Na ni watu ambao wanaheshimika katika serikali na katika jamii na wana akili sana. Lakini hao watu ndio shetani anawatumia. Ujiulizi, kwa nini shetani atumii watu ambao ni mateja? Kwa nini shetani aende akachukua tu watu ambao hawaeleweki, hawana maisha, hawajulikani, wapo hapo tu na wana muda kibao? Kwa nini shetani hawafuati wao? Anawafuata watu ambao ni waerevu, watu wenye akili, watu ambao wana ushawishi kwenye jamii. Hao ndio shetani anawataka, kwa sababu anajua kwa kutumia ushawishi wao ni rahisi kumdanganya Eva. Shetani anaamua kuingia kwa nyoka kwa sababu nyoka amepata kibali kwa Eva. Lengo la shetani sio kumpata nyoka. Lengo la shetani ni kumpata Eva. Lakini anajua kwa maarifa ambayo anayo Eva, akija kama shetani ni rahisi Eva kumjua huyu ni shetani. Kwa hiyo, kwa sababu Eva hajafungua mlango wowote wa ndani, isikose amejaribu kuipiga spirit yake ameshindwa, anachokitafuta, anatafuta mtu wa nje, anamposesi mtu wa nje, anaingia kwa mtu wa nje, lakini lengo sio huyu mtu wa nje, lengo niweze kumpata Eva. Ninajua kwa sababu ya ukaribu wao, nikimuingia nyoka ni rahisi nyoka kupitisha vitu vyangu kwa Eva na Eva asijue ni nyoka, ni nyoka, ni shetani ndani ya nyoka ndiye anayeongea. Kwa hiyo shetani anachokifanya kwetu, anatumia watu wetu wa karibu sana. Anatumia watu ambao ni watu wako wa karibu sana, kwa sababu anajua wewe umeokoka na unanena kwa lugha, hakuna chochote kinachoweza kukupata. Njia pekee nikimwingia Lewis, kwa sababu Lewis anaaminika na Wilson. Lewis chochote anachomwambia Wilson anaamini, na Wilson ameokoka. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitapeleka mawazo mabaya kwa Lewis. Lewis ni rahisi kumconvince Wilson, ingawa Wilson ameokoka. Mimi nakwambia kuna vitu ulianzisha ni kwa sababu rafiki yako alikwambia na unamwamini sana. Kuna fedha ulimpa rafiki yako kwa sababu mnapendana sana, unasema huyu hawezi kunidhulumu, kwa sababu ulipomuona ulimuona ni rafiki wako wa jana, kumbe leo tayari shetani ameshaingia ndani yake, anataka kukupiga wewe kutokea nje bila kujua kwamba ni shetani anayefanya kazi. Na shetani, angalia anachokitaka kwa Eva. Anachotaka kwa Eva ni mawazo ya Eva ayabadilishe. Hahitaji kuupiga uchumi wake, hahitaji kupiga biashara zake, Anachokitaka apige mind ya Eva isiamini alichokisema Mungu, iamini anachokisema nyoka. Kwa hiyo mazungumzo yote yanaendelea, Eva hajawa attacked na shetani. Eva hajavamiwa bado na nguvu ya shetani. Eva anamsikiliza nyoka. Wapi shetani aliingia kwa Eva? Mstari wa 4. Biblia inasema nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Hakika hamtakufa. Mpaka hapa bado shetani hajamuingia Eva. Shetani anatafuta namna ya kumuingia Eva. Nitamwingiaje? Nataka niharibu, nimharibu George kwa kazi anayoifanya, nataka niharibu. Na iharibu vipi? Namna gani nitaiharibu hii kazi? Sikiza, kwenye ulimwengu wa roho, ili kitu kifanyike cha ulimwengu wa roho ndani yako, ni lazima maamuzi yatoke kwako. Ndio maana tunapookoka tunakiri. Ndio maana tukizifukiza nguvu za giza pia tunatamka. Kwa sababu gani? Kuna muda ulimwengu wa roho hauwezi kuaccess ulimwengu wa mwili mpaka ndani yako ukubali. Na haya sio maongezi siku moja. Maanake ni maongezi yalikuwa yanachukua muda. Biblia inasema neno la Mungu huja kwa nini? Kwa kusikia. The same, neno la shetani pia huja kwa kusikia. Mimi nakwambia, ukiwa una tabia nzuri, tabia nzuri kabisa na umeokoka, ukaanza kukaa na mbea, utaki umbea, lakini kwa sababu uko naye kila siku, mimi nakwambia leo ataongea, ataambia nyamaza. Kwa sababu uko naye, kesho ataongea, utamwambia tena nyamaza. Kesho kutwa nguvu ya kumwambia nyamaza itakuja baada ya dakika 10 yeye kuongea. Kwa sababu atakuja na story ambayo wewe unaipenda. Ataanza kukuongelesha kuhusu bosi wako. Utasema ngoja nisikilize kidogo. Ataenda afu naambia sitaki uombe wako. Kaa kimya. Kwa sababu unampa sikio. Kama neno la Mungu huja kwa kusikia, pia neno la shetani linakuja kwa kusikia. Kwa hiyo kadiri ambavyo unakuwa na muda naye, ndivyo shetani anaingiza mambo yake ndani yako. Na hauwezi kujua ni shetani kwa sababu shetani hajaja na mapembe. Shetani amemtumia rafiki yako. Rafiki yako ameshakuwa attacked bila wewe kujua kwamba shetani anafanya kazi ndani ya rafiki yako. Kwa hiyo Eva akaambiwa kila siku, anaambiwa maneno hautakufa, ukila utafanana na Mungu. Eva hakuambiwa na nyoka kachume tunda. Mstari wa 6 anasema, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza kwa macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala. Nyoka hakumwambia mwanamke nenda kale. Angalia shetani anavyofanya kazi. Shetani hakumwambia Eva nenda kachume tunda kula. Nyoka hakumwambia Eva nenda kachume tunda kula. Ila alichokifanya, alitumia akili sana kumshawishi katika mawazo, alafu katika maamuzi akamwacha afanye yeye mwenyewe. Kwa sababu nyoka angefanya tungesema ni shetani amefanya. Ila kwenye maamuzi ya kufanya ya kuchuma na kula aliachwa Eva. Lakini Eva tayari mawazo ambayo anatembea nayo sio mawazo tena ya kwake, ila ni mawazo ya nyoka. Na nyoka sio yeye, ila shetani amemuingia nyoka ili nyoka apate kuharibu mawazo ya Eva. Biblia inasema mstari wa 6, akachuma akala. Alafu hakuishia tu kula, akampa na mumewe naye akala. Angalia plani ya shetani. Kumbe yote ambayo shetani anayafanya, target hakuwa hata Eva. Target alikuwa Adamu, mtu wa tatu. Lakini angalia mipango ya shetani. Shetani alijua nikimtoa nyoka aende kwa Adamu moja kwa moja, Adamu anaufahamu na uelewa, Adamu atamkataza. Mazungumzo aliyoyafanya nyoka na Eva sicho ambacho Eva alifanya na Adamu. Eva hakwenda kwa Adamu akamwambia ukila hautakufa. Maana yake nini? Katika kila level ambayo shetani anatujaribu na kuharibu maisha yetu, kuna namna shetani anazungumza na sisi katika level zetu. Maana yake nini? Watumishi wa Mungu, nguvu za giza zinavyowapiga watumishi wa Mungu sio sawasawa na nguvu za giza zikikupiga wewe. Jinsi shetani anavyokuja kwako sivyo sawasawa shetani akienda kwa mtumishi Sunbella. Sivyo shetani akienda kwa nani mwingine mkubwa? Labda Pastor John.
Tofauti na wewe. Kadiri level yako ya kiroho inavyozidi kuwa, shetani anatumia akili kubwa sana kuhakikisha anakutega ili uweze kuangamia. Kwa nini shetani hakwenda moja kwa moja? Kwa nini nyoka hakwenda moja kwa moja kwa Adam? Kwa sababu uelewa wa Adam kuhusu Mungu, kuhusu nguvu zake na kuhusu shetani ulikuwa mkubwa sana kuliko Eva. Ndio maana anasema kwenye cycle yako be very careful. Wakati unakuwa kiroho, hakikisha na waliokuzunguka wanakuwa kiroho. Otherwise utakuwa kiroho na rafiki yako atakuangusha siku moja. Usikuwe kiroho peke yako ukamwacha mke wako. Usikuwe kiroho peke yako ukamwacha boyfriend au girlfriend wako. Usikuwe kiroho peke yako ukaacha familia yako haikui kiroho. Usikuwe kiroho peke yako ukaacha marafiki zako unao hang nao kila siku hawakui kiroho. Kuna siku nyoka ataingia kwao, na kwa sababu hawana ufahamu wa ulimwengu wa roho, nyoka ataingia, ataoperate kwao, atakuja kwako, atafanya uharibifu, and yet hautajua kwamba kuna nyoka alishaingia rafiki zako. Shetani anajua hautakunywa pombe. Shetani anajua hautafanya zinaa. Shetani anajua hautaiba. Kwa level ya kiroho uliofika unajua. Ila shetani atamtumia rafiki yako kuleta uharibifu. Kwa sababu gani? Level yako ya kiroho sio level ya rafiki yako. Kuna msemo wa Kiswahili unasema, show me your cycle, I will know your character. Nionyeshe marafiki zako, nitajua tabia yako. Haina haja kuniambia tabia yako. Wewe nionyeshe tu marafiki zako. Kwa sababu marafiki zako walivyo ndivyo wewe ulivyo. Kuna watu anasemaga, mimi nitaolewa naye tu hata kama mlevi, mimi nitambadilisha tu humo ndani. Ndugu yangu, umeshindwa kumbadilisha hajakuoa au hujamuoa, utamrekebisha akiwa ndani. Omba neema ya Mungu. Kwa sababu gani? Shetani ni mjanja sana, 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 sana. So, kwa Adam, shetani hakuhitaji tena kuja kama nyoka. Ameshampossess Eva. Eva anaanza kutengeneza mikakati mwenye. Eva amekula akaliona tunda ni tamu, akasema utamu huu siwezi kukaa nao peke yangu. Lazima na mme wangu nimpe utamu huu. Ili tunda nililokula siwezi kufurahia peke yangu. Haya mafanikio niliyoyapata siwezi kuyapata peke yangu. Biblia inasema lilikuwa ni nini? Ni tunda. Ila Eva hakupeleka tunda kwa Adam. Eva alipeleka chakula kwa Adam. Soma tena mstari wa 6. Mwanamke alipoona kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa mumewe naye akala. Maana yake nini? Katika chakula ambacho Adamu alipelekewa, katikati ya iko chakula kulikuwa kuna tunda ambalo Adamu hakupaswa kula. Wakati Adamu ametoka kufanya kazi, amerudi nyumbani, wakati anakaa analetewa chakula na mke wake, anazoea chakula cha kila siku anachokula, lakini katikati ya iko chakula kuna tunda limewekwa katikati ya iko chakula na Adamu akala. Nini shetani anachokifanya? Katikati ya mafanikio ambayo unadhani ni mafanikio, katikati ya idea ambazo rafiki yako amekuletea, unaona hii idea nikiweka hela ninapata faida. Katikati ya hayo mawazo, katikati ya hiyo faida unayoiona, kuna mauti iko ndani ya hiyo faida na huwezi kuiona. Umewekeza mtaji mara ya kwanza, umepata faida, mara ya pili umepata faida, mara ya tatu na nne hasara zinaanza kutokea kwenye biashara yako. Unajiuliza imekuwaje kuwaje naanza kupata hasara? Kumbe wakati mawazo yanakuja, uliona ni mawazo, uliona ni chakula, uliona nitapata faida, lakini katikati ya hayo mawazo ni nyoka alikuwa nyuma ya hayo mawazo. Na alichokifanya akakupa faida mara kwanza, akakupa faida mara pili, mara ya tatu akaanza kudai vyake. Light Eva angemshika mkono Adam ampeleke kwenye mti, Adam angejua. Adam angetambua kwamba huu mti tumekatazwa, unaponipeleka ni katikati ya Eden ambapo kuna ule mti sitaki. Maana nini? Eva akafanya mipango yote, akakata matunda, akaleta kwenye chakula.
Kama chakula akampa mumewe. Mumewe akila nadhani ni epo lile lile, lakini sio epo, tayari ni tunda la uharibifu. Kwa hiyo Adamu akala tunda, na Adamu alipokula tunda bado Adamu hakutambua kwamba ni shetani anayeoperate ndani ya Eva. I'm telling you, Adamu angejua ni shetani, Adamu angeomba msamaha. Mungu anakuja kwenye bustani anamwambia Adamu, umekula tunda. Angalia majibu ya Adamu, anamwambia ni yule mwanamke uliyenipa. Minzi mpaka ametenda kosa, lakini bado shetani haonekani popote. Na hivi ndivyo shetani anavyofanya. Anafanya uharibifu kwenye maisha yetu. Ukija ukiambiwa ugonjwa wako ni nguvu za giza, unakataa kata kata kwamba shetani hayupo, nimeokoka miaka 10, 20 nyuma, shetani hawezi kuingia. Na shetani akisikia hivyo anafurahi sana, kwa sababu umeshindwa kumtambua. Adamu hakupata ufahamu wa kujua kilichofanyika sio Eva. Eva amekuwa possessed na nyoka, na nyoka naye alikuwa possessed na nguvu za giza ili kunilenga mimi niharibu mahusiano yangu mimi na Mungu. Hakujua. Mpaka Mungu anamwambia Adamu, umekula tunda? Anasema ni yule mwanamke. Laiti angekuwa anajua angesema shetani amenidanganya. Lakini mpaka Mungu anamuuliza, ufahamu wa Adam haujui kwamba ni shetani ndani ya Eva ameleta uharibifu. Na ndivyo tunavyopambana. Unaona kabisa biashara inakwenda kufa. Unachopambana ni kuongeza mtaji kila siku. Kila siku. Unaona kabisa leo nimepata hasara, kesho kutwa nimepata hasara, mwakani nimepata hasara. Lakini unaona hizo hasara zote unasema ngoja niongeze tena mtaji. Kadiri unavyofanya hivyo, shetani anafurahi, anasema amekula tunda na hajui kwamba mimi ndiye nilisababisha. Anazidi kupata hasara na hajui kwamba hasara zinasababishwa na mimi. Ngoja niendelee kumaliza. Unaona kabisa uko kwenye mahusiano, uko kwenye ndoa, ndoa yako inaelekea kabisa kisimani, lakini kila siku unamlalamikia mume wako, kila siku unamlalamikia mke wako. Shetani anafurahi. Kwa sababu gani? Mungu anatamani ujue ni shetani, umwambie yeye aje kumtoa, lakini shetani anafurahia kwa sababu wewe unazidi kupambana na mume wako, unazidi kupambana na mke wako, na ndoa kila siku inaelekea kufa. Nguvu za giza nje ya mwili wako zinafanya kazi kwa akili sana. I'm telling you. Shetani yuko tayari kusababisha Dodoma nzima watu wapate hasara, kusiwe na biashara. Lakini target sio hao watu, target ni wewe peke yako. Usije ukajua kwamba huyu ni shetani na usiombe. Shetani anaweza akasababisha kwenu wote kwenye ukoo wako watoto wa kike hawaolewi. Kwa hiyo hata kwako likitokea useme ni sahihi, kwa sababu hata dada yake, dada yake, dada yake hawaolewagi. Usiombe ukaikataa hiyo roho. Shetani anafurahi ukianza kutoa excuse, unamtetea yeye. Amejificha nyuma ya Eva, usijue ni Eva amekuwa possessed na nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Kama tuko pamoja tunyoshe mikono, tuseme tuko pamoja. Kwa nini wanaleta mashambulizi kwetu? Why are they attacking us? Na kwa nini shetani anachagua watu wa kuataki? Narudia tena, shetani hana muda na watu ambao hawajaokoka, watu ambao hawana hofu. Ameshakuwa wa kwake, ni rahisi kuwataki. Nguvu za giza za nje zinapambana na wewe, zinahakikisha mama nyumbani anaumwa, mama akitoka kuumwa hiki anaumwa hiki, lakini target sio mama, target ni wewe. Hela zote unazopata za mshahara zikamtibie mama. Shetani ni mjanja, ndugu zangu. Anajua umeokoka, akija hivi utajua, akija kwenye ndoto utajua huyu shetani amekuja kwenye ndoto, ngoja nipambane naye. Haji namna hiyo. Anakuletea michango ya harusi kila siku. Una mshahara 500,000, unasema na mimi ngoja nichange bwana, na ndugu yangu atakuja. Shetani mjanja. Una 500,000 unapokea, unabakia na 50,000 tu, hujafanya maendeleo, hata kiatu hujanunua, umechangia watu. Na kila mwezi kuna harusi 5 6 unachangia. That is devil nyuma ya kadi za harusi.
Kwa nini shetani anakuataki? Fungua nami kitabu cha Marko. Marko mlango wa 4 mstari wa 36 mpaka 39. Sasa wangapi wako kwenye hatua ya Eva? Wangapi wapo kwenye hatua ya Adam? Basi okay, wangapi wako kwenye hatua ya nyoka basi? Okay, sisi wote nadhani tuko vizuri. Hatujapigwa, si ndio? Si ndio? Hakuna sehemu tumepigwa eh? Okay. Marko mlango wa 4 mstari wa 36 mpaka 39. Na hii story pia unajua. Wakauchukua mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwepo katika shetri, amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa na shari kuu. Yesu amemaliza mkutano, anataka kuvuka kwenda sehemu nyingine. Wanafunzi wake wakamchukua. Walipomchukua Yesu wakampakiza kwenye chombo. Na Biblia iko very specific ukisoma mstari wa 36. Wakauchukua mkutano, wakauacha mkutano samani, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo. Kwa hiyo Yesu alipakiwa katika chombo, si ndio? Tunasema ni boti. Lakini Biblia imeweka nukta afu ikaendelea, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Maana yake wakati wa hii safari Yesu alikuwa katika boti moja, alafu bado kulikuwa sio chombo kingine, kulikuwa kuna vyombo vingine, maana kulikuwa kuna boti zingine walipanda watu wengine. Tuko sawa eh? Maana yake katika hii safari ya kwenda ng'ambo, Yesu hakusafiri tu na wanafunzi wake, Yesu alisafiri na watu wengine. Tunaenda sawa? Mstari wa 37. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Wakati wanaanza safari, bahari ilikuwa shwari. Wakati wanaanza kutaka kuvuka ng'ambo, hakuna dalili yoyote kwamba baharini kuna dhoruba itaenda kufanya nini? Kutokea. Ngoja nikwambie, wavuvi wanajua. Miezi miwili iliyopita nilikuwa nafanya research ya fishing, hawa dagaa nyama. Kwa hiyo nikaenda baadhi ya pwani kuongea na wanaitwa BMU, Beach Management Unit, BMU, yes. Kwa hiyo nikaenda Tanga, nikaenda Bagamoyo, hapa Dar es Salaam, nawauliza maswali mengi. Walichokuwa wanajua, wanakuambia miezi fulani hatupeleki chombo baharini kwa sababu bahari inakuwa imechafuka. Na miezi fulani katika huu mwezi tarehe fulani mpaka tarehe fulani bahari inakuwaga shwari, ila tarehe fulani na tarehe fulani bahari haifai. Kwa hiyo hatuingizagi vyombo kwa sababu vitaharibika na maisha yetu yatakuwa hatarini. Kwa hiyo the same, manake katika hii muda, katika hizi nyakati, bahari haikuwa ina tatizo lolote kwamba itakwenda kuchafuka. Kwa sababu wangekuwa wanajua bahari itachafuka, wasingeruhusu Yesu aweze kupita na wale makutano waweze kupita. Kwa hiyo wanaanza safari, hakuna dalili yoyote mbaya ambayo ipo katikati yao. Wana assurance kwamba tutafika ng'ambo. Wakati unaanza unataka kufanya hiko kitu, hakuna jambo lolote linalokuonyesha kwamba ukiweka hela katika hii biashara unaenda kupata hasara. Hakuna dalili yoyote kwamba utapata hasara. Watu wanakuambia ukitaka kupata faida weka milioni 3, katika milioni 3 watalima milioni 2, mbolea milioni 1, alafu soko liko Mlandizi. Ukipeleka mapapai yako yote Mlandizi umepata milioni 10, unatoa milioni 3 umepata milioni 7. Mahesabu yanaonyesha unapata faida. And then unaweka hela yako kwenye hiyo biashara. Mstari wa 37 anasema, ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Angalia, dhoruba imetokea baharini, lakini Biblia haisemi vyombo vingine, inasema chombo kikaanza kujaa maji.
Manake nini? Vyombo vingine inawezekana dhoruba inatokea, lakini kwao hiyo dhoruba haitokei. Ila kuna chombo kimoja bahari imeitafuta iko chombo, dhoruba iko katika hiko chombo. Wakati unaona wengine wote wanapata faida, wengine wote hawapati hasara, wewe una Yesu umeokoka, lakini kwako hakuna wateja wanaokuja. Aliyekushawishi uingize hela, yeye anapata faida. Ila wewe biashara yako umewekeza kwenye mbolea, ndo kwanza mimea imekauka. Nakumbuka kuna kipindi nilikuwa nalima, sitaka kusahau jamani. Kuna struggle. Mimi na mtumishi Sunbella tumetoka mbali jamani. Tulianza biashara pilipili. Jamani, shamba lilituchanganyikia. Hey, tulikuwa tukienda na pickup yetu inajaa. Tukienda pale Kariakoo sisi tunakaa pembeni tunakunja nne. Tunagonga cheers. Wateja wanagombea zile pilipili, wanachukua. Nikamwambia kakangu, sasa hapa bwana hii ndio biashara. Tukatafuta na shamba jingine sehemu nyingine, tukaweka mbegu, tukaweka hela. Kilichotokea ni hadithi, tukarudi tu madhabahuni kwa Bwana kutumika. Kuna siku tumeenda shambani tunapotea, mimi na mtumishi Sunbella. Hivi shamba letu liko wapi? Mbona tulioni? Anye nguvu za giza zisikieni tu. Kuna siku atakuja kutoa shuhuda. Chombo chetu wakati mashamba wengine yanastawi, kwetu kumekauka. Hakuna mfano. Tumeweke, yani tulikuwa tunapata hela, tulikuwa tunapata faida. Tukasema sasa tuweke, tusitumie hizi hela, tuziwekeze tena. Kilichotokea ni historia kaka Wilson. Ni historia. Lakini tulijua siri, tukarudi na sasa hivi tunafanya kwa ukubwa. Amina. Okay. Akasema mstari wa 38. Naye mwenyewe alikuwepo katika shetri amelala juu ya mto. Wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Kumbe chombo kilichokuwa kinapigwa na dhoruba sio vyombo vya watu wengine, ni chombo alichopanda Yesu. Chombo alichokuwa Yesu ndani ndicho chombo kilichokuwa kinapigwa na dhoruba. Wanafunzi wapo wanapambana na dhoruba, lakini dhoruba haiwataki wanafunzi, dhoruba inamtaka aliyelala kwenye shetri. I'm telling you, ingetokea wanafunzi wakapanda kwenye vyombo vingine, wanafunzi wangefika ng'ambo bila dhoruba. Lakini kwa sababu wanafunzi waliamua kupanda kwenye chombo ambacho Yesu yupo, hiyo dhoruba iliwatafuna wanafunzi, na hawajui kwa nini dhoruba inawapiga wao. I'm telling you, unapata hasara sio kwa sababu wewe ni mtu mbaya kwenu, sio kwa sababu wewe umelaaniwa, kwa sababu ya Yesu uliyembeba anatafutwa kwa hudi na uvumba ndani yako. I'm telling you my sister, it's not that you are not beautiful, you are more than beautiful. Wewe ni mzuri, unajua kwa tabia unaongoza kazini kwenu, kwa uzuri unaongoza, kwa hofu ya Mungu unaongoza, lakini hakuna mwanamume anayekuja kwako akataka kukuoa. Unajua kuna marafiki zako wana tabia mbaya, wengine hadi wamezalishwa na waume za watu, lakini kesho unasikia wanaolewa tena. Kinachotafutwa ni Yesu aliyekaa ndani yako, chini zaidi ndani yako, kwenye sheti ametulia, ndiye anayetafutwa na hiyo dhoruba. The moment ukimtoa Yesu ukamtupa baharini, hiyo dhoruba haitakuwepo kwenye chombo chako. Kuna watu waliokoka, baada ya kuokoka maisha yao ndo yakawa mabaya mara mia. Wakachukia wokovu, wakarudi kwenye maisha yao ya mwanzo, alafu maisha yao yakawa mazuri mara mia.
I'm telling you, shetani anacheza na mind yako. Anachokitafuta hakutafuti wewe, anatafuta ulichokibeba ndani yako. Siku akiweza kukiharibu ulichokibeba ndani yako, maisha yako yatakuwa bora kuliko wengine. Kuna watu walihama kwenye huduma ambayo tupo sasa hivi Reality, kwa sababu amekuja akashangaa, akapigwa. Alikuwa na biashara 5 zikapigwa, afu akapata watu wakamshawishi, akamwambia sikiza nikwambie, toka hapo, toka hapo, njoo nikupeleke, kuna mtu anaweza kufanyia 1 2 3. Na alipotoka akafanikiwa sana, akaanza kuambia wenzake. Nikwambie kitu, hata Adam alikula tunda akaliona ni tamu, lakini matokeo yake laana ikamfuata Adam katika maisha yake yote. Light angejua katika lile tunda kuna laana, asingekula lile tunda. Angekaa na njaa siku hiyo, asingekufa. Shetani anatupa vitu kwa muda tu. Shetani anatupa raha kwa muda tu, lakini mwisho wake ni mauti, mwisho wake ni majuto. Shetani alijua nikiwafuata wanafunzi wa Yesu kwa ufahamu wao hawawezi kunipa Yesu, hawawezi kumuua Yesu. Ngoja nitumie bahari, ngoja nitumie mazingira yaliyowazunguka, wasione ni shetani, waone ni dhoruba. Na kwa sababu ya level ya kiroho ya wanafunzi walishindwa kumuona shetani ndani ya dhoruba, wakawa wanapambana na dhoruba, na kadri walivyokuwa wanapambana ndivyo walivyokuwa wanazama. I'm telling you, kadri unavyopambana kwa akili zako, kwa sababu una akili, umekwenda shule, una degree, una masters, una PhD, unajaribu kuleta utaalam. Kadri unavyopambana hivyo, shetani ndipo anapozidi kukudidimiza kila siku. Kila siku. Na amejificha kwenye mazingira. Amejificha kwenye mazingira. Shetani yuko tayari kuleta ugonjwa wa kuku kuumwa, haujawahi kutokea. Wakafa kuku wote Tanzania. Lakini target haikuwa watu wote, target ilikuwa kuku wako wafe ili umchukie Mungu. Shetani yuko tayari kusababisha kwenu baba yako aumwe miguu, haijawahi kutokea. Na kwa sababu moyo wako na baba yako umegandamana, hauwezi ukapata mshahara ukala. Hauwezi ukapata mshahara ukanunulia watoto nguo. Hauwezi ukapata mshahara ukanunua gari. Chochote unachokipanda ukipata unatuma kwa baba ili miguu ipone, na miguu haiponi mwaka wa 10. Unashangaa nimeokoka, why dhoruba inanipiga kila siku? Ni kwa sababu chombo ulichonacho, kuna mtu amelala kwenye shetri na anakoroma. I'm telling you, hata kama unapitia kwenye haya mahangaiko, kuna kitu kinakupa. Mungu anakupaga, kuna amani fulani Mungu anakupa. Ingawa kuna dhoruba, lakini kuna kaamani ndani yako. Ushawahi kuonaga unapitia kwenye situation? Hey, kuna kipindi nilikuwa nasoma, maisha yalikuwa tight sana nyumbani. Siwezi kusahau kile kipindi. Yaani chakula tulikuwa tunakula, naombaga mamangu nikimhadithiaga nalia. Unajua bamia, mnakata zile bamia mnakula eh? Hii alikuwa ni maisha. Alafu tulikuwa tunasoma private school. Baba ikatokea shida kazini, kwa hiyo kuna mambo yakaenda sio sawa. Lakini tulikuwa tukikaa tukiomba usiku, tunaomba Mungu asante kwa kutupa mkate wetu wa kila siku. Kuna amani ndani na kuna upendo tulikuwa tunaupata ndani ambao haujawahi kutokea kwenye maisha yetu. Sikiliza, zoruba haikuwa kule chini alipolala Yesu. Dhoruba ilikuwa huku juu kina Petro alipokuwepo. Na ni kwa sababu gani? Wao wanapambana kimwili wakati vita ni ya kiroho. Kwa hiyo Yesu yuko ndani ya hayo hayo mazingira, lakini fikiria Yesu amelala. Inakuwaje Yesu alale katikati ya hii dhoruba? Haujawahi kuwaona kuna watu ukiwaangalia hali zao ni mbaya kuliko yako, lakini wakiwepo ndani ya uwepo wa Mungu wana furaha kupita kiasi. Hiko ndicho Yesu anachokitafuta ndani yako. Ingawa unapigwa, lakini unasema Yesu bado nakupenda. Ingawa hujaolewa unasema Yesu sitakutenda dhambi mpaka atakapokuja mwenza wangu. Katikati ya dhoruba bado Mungu amekuwekea mto uweze kulala. Dhoruba ikija unakuwa sehemu gani? Dhoruba ikija unaangalia kitu gani?
Wakati dhoruba imekuja, wanafunzi walikuwa wana historia ya ukisoma kuna nabii moja, kuna kitabu cha Yona, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Yona. The same scenario ndio iliyotokea kwa Yesu, ilitokea kwa Yona. Yona wakati zile merikebu zinapata shida, Yona alikuwa amelala. Na salama ya ile merikebu ilikuwa kumchukua Yona na kumtupa wapi? Baharini. The same trick shetani akataka kuitumia. The same trick shetani akataka kutumia. Akajua kabisa wanafunzi wa Yesu wanajua historia ya Yona kilichotokea. Watakachokifanya, watataka kumchukua Yesu wamtupe baharini ili wao wapate salama. Ndicho shetani anachokitafuta. I'm telling you, shida unayopitia, quit wokovu sasa hivi. Kesho unapata jawabu. Acha wokovu sasa hivi. Shetani atakuletea jawabu kesho. Kukuonyesha, anataka kukuprove kwamba huko ulipokuwepo sio sahihi. Hicho ulichokuwa unafanya sio sahihi. Shetani anachokitaka umtupe Yesu baharini, alafu chombo chako kiwe shwari. Yesu akajua hiyo trick. Wakati wanalalamika, angalia wanavyomsema Yesu. Sasa 68 wanasema, wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia. Angalia, wanalalamika. Wanalalamika. Maanake wewe ni nani? Sisi tunapata shida, wewe ni nani? Yesu akaangalia imani zao, akaona kabisa hawa wanafunzi kuna tatizo. Biblia inasema Yesu hakujibishana na wanafunzi. Yesu alifuata chanzo, akauambia upepo nyamaza. Kwa sababu alijua wanafunzi wanapambana na upepo, lakini kuna nguvu ya giza ndani ya upepo inayowapiga wanafunzi. Unachotakiwa kukifanya sio kumlala, kwa sababu shetani anachokitafuta ni mahusiano yako na Mungu yaharibike. Hautakiwi kumlalamikia Mungu kadiri mapambano yanavyokuja kukuataki, kwa sababu una Yesu ndani. Mwambie Yesu atulize hiyo dhoruba ambayo iko nje. Hata kama unapitia shida kiasi gani, bado Yesu aliye ndani yako yuko hai. Kwa sababu nguvu za giza zimejaribu kukuataki kwa nje, hazijamuondoa Yesu ndani yako. Na kwa sababu Yesu anaishi ndani yako, acha mazingira ya kukatae ili Yesu ndani yako ajichukulie utukufu. Usitake kuyafurahisha mazingira ya nje ukamharibu Yesu uliyembeba ndani yako. Chombo chako kinapigwa kwa sababu ya huyo Yesu uliyembeba. Shetani anajua hawezi kukufuata, hawezi kuja hivi akakuataki. I'm telling you. Atatumia mazingira, atatumia wazazi, atatumia marafiki, atatumia bosi, atatumia kazi, atatumia biashara, atatumia kila kitu. Ukiona hivyo usipate shida. Anaweza akatumia mpaka kuipiga afya yako. Unapima hakuna kinachoeleweka, unaombewa hakuna kinachoeleweka. Ukiona hivyo mpe Mungu utukufu, mwambie Baba, jichukulie utukufu kupitia ninachokipitia. Kuna mtu mmoja anaitwa Samson. Samson wakamkata nywele. Samson wakamweka jela. Samson wakamtoboa macho. Samson wakamtesa sana. Na kwa sababu alitoa siri, wakakata nywele zake, wakaondoa agano ambalo Mungu aliliweka na Samson kwamba usikatwe nywele. Na kwa sababu walifanikiwa, walimtesa Samson. Samson mbali ya kutobolewa macho, akafanyishwa kazi ngumu sana, akawa anasaga unga. Samson anasukuma lile jiwe kubwa. Mateso aliyapata Samson. Kuna siku akamchukua, ukisoma kwenye kitabu cha Waamuzi 16, wakampeleka kwenye uwanja wao, na kulikuwa kuna mungu wao anaitwa Dagon. Wakajifurahisha, wakasema na Mungu wetu afurahi kama sisi tunavyofurahi kwa sababu tumempata Samson. Walifanya kila aina ya uharibifu kumwataki Samson, lakini Samson alikuwa attacked na Delila, mtu wake wa karibu kabisa, ndiye aliyetumiwa kumharibu Samson. Nimekwambia nguvu za giza kutoka nje zinatumia mazingira, zinatumia marafiki, zinatumia yoyote kuhakikisha zinakumaliza. Na kwa sababu agano la Mungu na Samson lilikuwa kwenye nywele, walipokata nywele Waliliharibu agano ambalo Mungu alikuwa nalo Samson. Lakini Mungu huliangalia neno lake. Agano la Mungu halikusema kwenye kipara. Laiti wangejua, wasingeruhusu Samsoni aote nywele. Wangehakikisha Samson anakuwa na kipara maisha yake yote. Lakini walichokikosea, nywele za Samson ziliota. Nywele zilipoota, Mungu akaziona nywele, Mungu akakumbuka agano lake tena. Mungu akarudisha nguvu ndani ya Samsoni tena. Sio kwa sababu nyingine, kwa sababu Mungu hakuwahi kuvunja agano na Samson. Mungu aliweka agano lake kwenye nywele za Samson. Kadiri nywele zilivyokuwa zinaota, ndipo agano la Samson na Mungu lilikuwa imara. Haijalishi wamefanya uharibifu kiasi gani kwa nguvu za nje, lakini agano lako na Mungu lipo kwenye neno lake. Ninavyoongea na wewe sasa hivi, kuna agano Mungu analitengeneza upya ndani yako. Haijalishi wamekutoboa macho, haijalishi wamefanya uharibifu wa kiwango gani, lakini kwa sababu hawajaondoa neno la Mungu kusema utabarikiwa, hilo neno ninaliactivate tena sasa hivi ndani yako. Haijalishi wamepiga afya yako kiasi gani, haijalishi wameweka magonjwa kiasi gani, kwa sababu bado Mungu neno lake la agano lipo ndani yako kwamba utaishi hautakufa. Hilo neno ninaliactivate sasa hivi ndani yako. Listen, Samson nywele ziliota, wakamleta kwenye uwanda. Walikuwa watu zaidi ya 3,000 wa Filisti wamekaa na mabosi na making wote wote wamejaa. Samson akamwambia yule msichana aliyemchukua yule kijana, nipeleke kwenye nguzo afu niache. Walikuwa wanajua wamemaliza Samson. Walikuwa wanajua wamemaliza Samson. Na hivi ndivyo nguvu za giza zinajua. Kwa sababu haukujua, zinadhani zimemaliza kila kitu kwako. Lakini walishindwa kujua jioni ya leo kuna neno linaingia ndani yako na kufanya mabadiliko tena ndani yako. Kosa lilolifanya nguvu za giza. Nguvu za giza zimekuja kupiga matokeo yako. Nguvu za giza hakijapiga chanzo chako. Kuna chanzo ambacho Mungu ameweka ndani yako, na Mungu akikuangalia hakuoni wewe, anaona hilo kusudi aliloweka ndani yako. Mungu anataka kuliimarisha hilo kusudi ili kila Mfilisti ambaye yuko aweze kuanguka. Kuna muda acha kulalamika. Kuna muda acha kusononeka. Mwambie Mungu, ulisema utabariki kazi za mikono yangu. Kuna watu wanakula kazi za mikono yangu. Chochote ninachokipata kinaliwa. Chochote ninachokivuna kinaliwa. Baba, kumbuka agano lako na mimi. Ulisema utabariki kazi za mikono yangu. Mbona hizo baraka sizioni? Mungu akisikia hilo neno ndani yako, Mungu anarudisha agano lake. Akiliangalia agano lake, Mungu anaanza kupambana na wanaokula baraka zako. Kuna muda inafika unamwambia Mungu, nimechoka kuhudhuria misiba kwenye familia yangu. Ninajua wananitafuta waweze kunimaliza mimi. Baba, ninatengeneza mstari. Huyu aliyefariki ndio wa mwisho. Hakutakuwa na kilio tena kwenye nyumba yangu. Mbingu ziko wazi kusikiliza. Umelijua neno, umetambua nguvu za giza nje yako, na una mamlaka ndani yako, zinataka kufanya kazi ya kuzifukuza hizo nguvu za giza. Ninavyoongea na nyinyi, kuna watu mawazo yanawapeleka wapi ambapo uharibifu umefanyika, wapi ambapo fedha zinaliwa, wapi ambapo afya inaliwa, wapi ambapo kisirani kinaibuka. Umeokoka na unanena kwa lugha, umeokoka, umejazwa nguvu za Mungu, lakini hizo nguvu za giza nje ya wewe zinaendelea kukupiga kila siku. I'm telling you, tonight is the end of every spiritual attack. Simama kwa miguu yako.
Roho Mtakatifu, asante kwa neno lako. Roho Mtakatifu, asante kwa neno lako ambalo ni hai kila siku. Roho Mtakatifu, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Wewe hujawahi kushindwa. Wewe hujawahi kushindwa. Wewe hujawahi kushindwa, Roho Mtakatifu. Kuna watu wana machozi ndani yao. Kuna watu wanataka kujuta kwa nini waliamua kukupa maisha. Ni watoto wako, lakini kila siku machozi hayashishi kwao. Kila siku wanawaona wengine wanafanikiwa, lakini wao wanapigwa kila siku. Afya zao zinapigwa. Walikukimbilia wewe ili wasiaibike, lakini kila siku aibu haziachi kuwafuata. Wanatamani waache wokovu, wanatamani watoke kwenye iko chombo, wakuache Yesu peke yake. Wamechoka, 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 wamechoka. Huzuni zimepanda kwenye maisha yao. Wameona wenzao wanaolewa, wao hawaolewi. Wameona wenzao wanapata wenza, wao hawapati. Wameona watoto wao wengine ambao ni wa mataifa, ambao hawakuamini, wanasogea, lakini watoto wake hawasogei. Anatamani apige kigelegele, anatamani aone wajukuu, lakini haoni kwenye hiyo maisha yake. Familia yake inalia, familia yake haina amani. Anasema, laiti ningelijua nisingekufuata wewe. Amefunikwa kwenye hilo shimo, amewekwa, dhoruba inawapata, dhoruba inawapiga. Walikuwa na mitaji, hiyo mitaji imekufa. Alikuwa na biashara, hiyo biashara imekufa. Wanapambana kuweka mitaji, lakini ni shetani anayekula hiyo biashara. Na kila siku anawapa sababu za kibinadamu. Hawamuoni shetani, wanaona hizo sababu. Baba, kuna wengine vijijini ndugu zao wamekuwa sababu ya wao kushindwa, wamekuwa sababu ya wao kuanguka. Chochote wanachokifanya, chochote wanachokipata, wanapeleka kusaidia ndugu zao, lakini sio ndugu zao, ni shetani ndani ya ndugu zao. Today enough is enough. Today enough is enough. We know you devil. Tunajua uko wapi. Uko ndani ya nyoka. Tunamwona nyoka lakini ni shetani amekaa. Tunamwona Eva lakini tayari ni shetani ndani ya Eva. Tunaona marafiki zetu, tunaona ndugu zetu, lakini tayari wameshakuwa possessed na nguvu za giza. Wewe shetani unafanya kazi ndani yao. Tunapokea hayo mawazo, tunapokea hizo idea, tunafanya wanavyotaka kufanya, lakini plani ni kuua uchumi wangu, plani ni kuua maisha yangu. I know you devil. Ninakujua shetani ulipo. Ninajua ulipo. Ninakujua ulipo. Katika atmosphere hii, nguvu yoyote ya giza, nguvu yoyote ya giza, nguvu yoyote ya giza, nguvu yoyote ya giza, popote ulipojificha we nyoka, popote ulipojificha we nyoka, popote ulipojificha we nyoka, wewe nyoka, wewe nyoka, wewe nyoka, uliyejificha, uliyejificha, uliyejificha kwenye uchumi, kwenye uchumi, kwenye uchumi, kwenye uchumi, kwenye uchumi, kwenye uchumi.
Wewe shetani, wewe shetani uliyejificha kwenye biashara, uliyejificha kwenye biashara, wewe shetani unayeleta uharibifu, unayekula kila chochote anachozalisha, kila chochote anachokipata, kila chochote anachoingiza, unakula, unakula, unakula. Wewe uliyejificha kwenye biashara, wewe uliyejificha kwenye biashara, wewe uliyejificha kwenye hiyo biashara, unawekwa wazi sasa. Tumejua ni wewe, ni wewe. Umemwachia aende kanisani, umemwachia afanye biashara, lakini unakula hiyo biashara popote ulipokaa. Hiyo nguvu ya Mungu, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, unaleta disappointment. Hey, hey, hey. Yuko anataka kuweka divorce, anataka kutoka kwenye hiyo ndoa, anataka kukimbia hiyo ndoa, anataka aondoke awe na amani, lakini sio amani. Ni wewe nyuma yake, ni wewe unataka avuruge, ni wewe unataka atoke, ni wewe shetani umemwachia anene kwa lugha, lakini unapiga hiyo ndoa. Wewe shetani, wewe shetani unaleta hayo mawazo, unayoleta hayo mawazo, atoke kwenye hiyo ndoa. Wewe nyoka uliyekaa, wewe nyoka unayeleta hayo mawazo, huo moto, huo moto ukufuate hapo ulipo, hapo ulipo. Wewe unayemuingizia hayo mawazo azae nje ya ndoa, wewe unayemuingizia hayo mawazo atembee na mume wa mtu, wewe unayemuingizia hayo mawazo, wewe unamletea hayo mawazo kwa sababu umri unasogea, wewe unamletea hayo mawazo. Wewe nyoka unazunguka, wewe nyoka unazunguka, tumekujua ulipo. Tunaponda iko kichwa, tunaponda iko kichwa, ninaponda iko kichwa, ninaponda iko kichwa, ninaponda iko kichwa, ninaponda iko kichwa. Hayo majoka ninayoyasikia, hayo majoka ninayoyasikia, hayo majoka, majoka yalipo, majoka yalipo. Umemwachia aanze anachokifanya, lakini umeleta dhoruba kwenye maisha yake. Umeleta dhoruba kwenye maisha yake. Kila dhoruba, kila dhoruba, kila dhoruba, kila dhoruba, kila dhoruba, kila dhoruba, kila dhoruba. Wewe babu uliyekaa, wewe babu uliyekaa, kwa sababu hakutii umeleta hiyo dhoruba. Wewe babu, achia iko chombo, achia iko chombo, achia iko chombo, iko chombo, achia, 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 achia. Iko chombo, iko chombo, iko chombo. Acha kifike ng'ambo, acha kifike ng'ambo. Huyo Yesu hatoki humo. Yesu, jichukulie utukufu wako. Baba, jichukulie utukufu wako. Baba, jichukulie utukufu wako. Iko chombo hakitazama, iko chombo hakitazama, iko chombo hakitazama. Kila dhoruba inayoibuka, kila dhoruba inayoibuka, mwisho wenu ni nao, mwisho wenu ni sasa, mwisho wenu ni sasa, mwisho wenu ni sasa. Wewe unaleta hamu ya kuvuta sigara, hamu ya kunywa pombe, hamu ya kurudia matambiko, hamu ya kurudia kule alikotoka. Wewe unayeleta hayo mawazo, wewe unayeleta hayo mawazo, ni wewe, ni wewe, ni wewe unaleta hizo dhoruba. Mwisho wako umefika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fuatisha isara, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, asante kwa neno lako, asante kwa kunikomboa. Na leo ninachora mstari katika ulimwengu wa roho, ninaweka ukuta wa moto katika ulimwengu wa roho. Hakuna nguvu yoyote ya giza, hakuna nguvu yoyote ya giza itakayopata nafasi, itakayotoka nje na kuja kuharibu kile ulichokiweka, Kile ulichokiweka, ninaingia katika ulimwengu wa roho, ninachora mstari, ninawacholea mistari. Hakuna magonjwa yatakayonipata mimi na familia yangu. Hakuna hasara itakayoingia kwenye biashara yangu. Hakuna mauti, hakuna mauti itakayoingia kwenye familia yangu. Hakuna chochote kitakachonitoa kwenye uwepo wako. Nguvu zako zirudishe tena lile agano ndani yangu. Agano linitetee, agano linisimamie, agano linipiganie. Mimi ni mtoto wako, mimi ni mbarikiwa wako, mimi ni mteule wako, katika jina la Yesu. Mpigie Yesu makofi.